Hivi viboko mashuleni vina faida gani? Nauliza jamani, viboko mashuleni vina faida gani? Katika wiki mbili tatu zimepita, niliangalia clip moja ambayo mwalimu mmoja alikuwa anawachapa viboko wanafunzi. Nafikiri ile shule either ni ya sekondari au kitu kama hicho. Anachapa viboko wanafunzi, utafikiria anachapa wezi. Anapiga watoto viboko, anapiga kichwani, anapiga kwenye spinal cord, anapiga ovyo ovyo tu, anapiga tu, anapiga. Na mbaya zaidi nikaona kuna watu wengine wamekaa pale, sijui ni walimu wale, sijui ni wazazi, wanaangalia tu namna hii. Hivi viboko vina faida gani? Ndugu zangu, hebu tufanye utafiti. Ni shule ngapi ambazo zinapiga viboko tena kwa nguvu kama ile shule ambazo wanafunzi wake wanafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya mwisho? Ni wanafunzi wangapi katika shule ambazo wanachapa viboko hasa ambao wanafanya vizuri? Tuangalie zile shule 10 zile ambazo wanafanya vizuri katika nchi yetu. Je, wanapigaga maviboko namna hiyo? Viboko vimesaidia kitu gani? Kwa nini tunaigaiga mavitu tu? Hivi tumeiga kutoka wapi? Hivi hawa kwa mfano Waingereza wametutawala sisi na wakatuchapa chapa kweli kweli. Swali linakuja, je, wao katika nchi yao kule Uingereza wanachapa wanafunzi wao viboko? Nimefundisha mimi Uingereza katika jimbo la Lancashire, katika shule fulani pale maeneo yale ya Oswaldtwistle pale, na baadaye nikaenda Bolton katika shule pale. Sijawahi kuona shule yeyote katika hapo darasa lote wanapiga viboko watu. Tunaiga kwa nani sisi wa Tanzania? Vinatusaidia kitu gani? Hebu niseme hivi, sikiliza. Kila kizazi kinatakiwa kusaidia kizazi kinachokuja kufanya vizuri zaidi. Hakuna sababu wewe ambaye huko nyuma pengine ulikuwa unatembea kwa miguu. Binafsi nimetembea kwa miguu sana sana, nimesoma kwa shida sana. Mimi nakumbuka na kakaangu tumesoma kwa shida sana, ndugu zangu tumesoma kwa shida mno. Unatembea mwendo mrefu, sina hata muda wa kuelezea. Unasikia? Eti kwa sababu nimetembea kwa miguu muda mrefu na kwa sababu huko zamani nilikuwa nachapa viboko, sasa nataka hayo hayo tena wayapate watoto wa kwangu. Haiwezekani. Kizazi kimoja kinatakikana kusaidia kizazi kingine kufanya vizuri zaidi. Lakini kama tunataka kwamba yale ambayo tuliyapata sisi huko zamani na sasa watoto wetu sasa hivi wayapate, tunakosea. Sasa tumeendelea kiasi gani? Hapo tumepiga hatua ipi sasa? Viboko vilikusudiwa na Mwenyezi Mungu, unasikia, ili wazazi wawachape watoto wao. Kwa sababu mzazi anapomchapa mtoto atamchapa kwa ule upendo wa mzazi. Sasa yule mwalimu yule anapiga watoto kichwani, shingoni, mgongoni. Kwa sheria gani? Mnatunga masheria ya kutesa watu. Mnakopi na kupesti, mnakopi na kupesti. Kwanza mmekopi kutoka wapi? Waingereza sisi wametutawala. Je, wao wanapiga watoto wao viboko? Sasa leo mnapiga viboko, mnapiga kweli. Je, watoto wanafanya vizuri? Leo kuna ushuhuda watoto wanamaliza darasa la 7, darasa la 12, hajui kusoma na kuandika. Yaani walimu mnakuwa na nguvu sana za kuchapa wanafunzi kuliko kuwafundisha. Yaani hizo nguvu ambazo mnatumia kuchapa wanafunzi, mngezitumia nguvu hizo kufundisha wanafunzi. Hakuna mwanafunzi hata mmoja angefika darasa la 7 hajui kusoma na kuandika. Lakini mna nguvu ya kuchapa viboko, pwa pwa. Kufundisha bwana mfundishe. Leo ni aibu kwa walimu katika nchi yetu. Miaka yetu sisi ilikuwa haiwezekani kabisa mtu kufika darasa la 7 hajui kusoma na kuandika. Leo hii mwanafunzi anafikaje darasa la 4, darasa la 4 hajui kusoma? Yaani anakwenda asubuhi na kurudi kila siku mpaka Ijumaa. Anashindwaje kuandika? Hivi mmeshawahi kuwaza hilo jambo? Nauliza ndugu zangu walimu, hebu tuambizane ukweli. Na wazazi wenzangu mnisikilize. Mimi nazungumza haya kwa uchungu, unasikia, si kwa sababu nipeleke watoto wangu kusoma shule za serikali. Hakuna mwanangu hata mmoja amesoma shule ya serikali. Kuanzia nursery, kuanzia shule ya darasa la kwanza. Nilipanga, nikakataa, nikachukua hatua.
Na wamesoma katika shule ambazo hawakupigwa viboko, na leo wanafanya vizuri katika vyuo vikuu vya dunia. Tuulizane maswali jamani, kuna faida ipi ambayo imetokea? Nasema tena hivi, kizazi kimoja kisaidie kizazi kingine kufanya vizuri. Ulipata shida wewe na wanaopata shida ile ile. Sasa kuna maendeleo gani hapo sasa? Unajua inauma, inasikitisha, na unaona hakuna mtu anayejali. Yaani hakuna mtu anajali, hakuna mtu anawaza kuangalia viboko vimesaidia kitu gani, vina faida ipi na kila kitu. Kuna faida gani sasa maviboko haya, maviboko boko haya? Jamani, mnaonijua mnanijua. Unasikia naitwa Mzee Fumbua Macho, na ukitaka kuniandikia, niandikie, utaki, potelea mbali. Nimekasirika. Unapiga watoto kama unapiga ng'ombe. Na wengine wazazi wamekaa tu pale. Yaani mimi ningekuwa pale, ningekumbushia zile kung fu zangu za zamani. Huyo teacher huyo angejikuta mwenyewe hana meno. Huwezi ukapiga mtoto wa mtu namna ile, alafu tunakuangalia tu. Niandikie kama unataka, kama hutaki, potelea mbali. Inaitwa Fumbua Macho Leo @gmail.com. Fumbua Macho Leo. Inauma sana hii kwa kweli. Kwa nini bwana?